Mchambuzi wa soka kutokea pale Usafini wa Wasafi FM, namzungumzia George Job, ameibuka kupitia mitandao yake ya kijamii na kuandika mambo ambayo yanaonekana kugusa ukweli na uhalisia wa soka la Kitanzania. Nami nitakupitisha moja kwa moja kwenye kila alichokizungumza George Job, halafu mwisho wa makala hii utaniambia ni nini mawazo yako juu ya kile alichokizungumza George Job. George ameandika, taifa haliko tayari, tuache unafiki. Akaendelea, wiki iliyopita kelele zilikuwa juu ya ratiba ya Simba kupata siku zaidi za kupumzika kuliko Yanga. Simba nao wakawa na kelele ya mechi nyingi za ugenini kwenye ratiba ya hivi karibuni. Juzi na jana kelele zikawa kubadilika kwa kituo cha mchezo kati ya Prisons vs Yanga. Leo ni malalamiko ya Singida kunyimwa penati. Ukifuatilia huo mtiririko hapo, story ni Simba au Yanga. Kitu lazima kihusishe Simba au Yanga ndio usikie kelele. Tena kelele zitapigwa na upande pinzani. Kama jambo linaibeba Simba, ajenda itaongozwa na Yanga, na kama linaibeba Yanga, ajenda itaongozwa na Simba. Hiyo ndiyo skripti ya tamthilia yetu ya soka letu lenye slogani ya kivyetu vyetu. George anaendelea. Mashabiki nao hawako tayari kwa matokeo tofauti kwa timu zao. Wakitoa hata sare tu wamekamiwa. Siku wakitaka timu yoyote ipate matokeo mbele ya hasimu wao na wao wakakosa, basi hiyo timu imenunuliwa ama kuuza mechi. Miongoni mwa makosa ambayo timu inaweza kufanya kwenye ligi yetu ni kupata matokeo kwa Simba na ishindwe kufanya hivyo kwa Yanga au vice versa. Story itakuwa wameuza mechi. Wachambuzi na sisi tutaandika sana kama jambo linahusu Simba au Yanga kwa sababu linafiti ajenda ya mashabiki na komenti zitakuja nyingi mno. Sisi tunachukua hizo namba na tunazimwaga kwa makampuni, tunapata dili za matangazo. Wala hakunaga cha bahasha. Ila tunafurahiaga tu vurugu zenu Simba na Yanga kwa sababu kwetu ni mtaji, sio kwamba tunajali sana kuhusu soka. Waamuzi ndio usiseme, hao ni special case linapokuja swala la Simba au Yanga, japo blanda zao zipo hadi kwenye mechi nyinginezo za ligi. Kwenye mamlaka hali ni hiyo hiyo tu, na wimbo ni Simba au Yanga. Skripti inaeleweka, Simba au Yanga zitaadhibiwa vikali iwapo makosa yao yatakuwa yametokana na dabi au mmoja amefanya kosa zito ambalo litakaliwa kooni na pacha mwingine. Hivi mnaelewa tofauti ya kiuchumi kati ya Yanga au Simba na hizi timu nyingine? Kuna gepu kubwa sana ambalo halizibiki hata kwa miaka 10 mbele. Kwa mtiririko huu ni vipi taifa liko tayari kwa bingwa mpya? Huyu bingwa atatokea wapi? Atashinda vita ngapi ili awe bingwa? Maana kuna Simba na Yanga, uchumi, waamuzi, mashabiki na wachambuzi. Kama taifa hatuko tayari, mengine ni unafiki tu wa binadamu. Hicho ndicho alichokiandika mwandishi kutokea Usafini wa Wasafi FM, na mzungumzia George Job. Nini maoni yako? Tuandikie hapa chini kwenye comments, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel hii ili uwe miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo pindi tu tunapoziweka mahali hapa. Kumbuka ni kupitia channel hii hii ya SportVia.